Heshima kwa Mungu Baba, heshima kwa mamlaka yake. Soma Warumi sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Sikia, sikia, sikia. Heshima kwa Mungu Baba, heshima mamlaka yake, hata wale wenye mamlaka, yeye ndiye aliyewaweka. Usishindane mamlaka, haichukui upanga bure. Majivuno kiburi chako, usije tupwa shimoni. Chokora, uasi ni mbaya sana. Mwasisi, mwasisi wake ni Lusifa. Hayawe, Mungu alimtupa shimoni, shimo refu na sauti za vinanda vyake. Hayawe, alikuwa mashuhuri sana, superstar katika sifa ya uimbaji. Hayawe, alipambwa zana za muziki na upako katikati ya mbawa zake. Sikia majivuno na kiburi chake, chokora ndicho kilichomtupa shimoni, superstar. Sikia, sikia, sikia. Mkia wake wakokota theluthi ya malaika walioasi mamlaka. Hawa ndio mashabiki wake wanaoabudu midundo ya muziki wake, na ndio waasi wakubwa wanaotaka kupindua mamlaka za serikali halali hapa duniani. Usishindane mamlaka, inandawe ndiyo uasi wa Lusifa. Izezewe kiburi majivuno yako, inubiwe ndiyo uasi wa Lusifa. Toaziwe uroho wa madaraka, zomariwe ndiyo uasi wa Lusifa. Matariwe siasa za uchuzi wako, filimbiwe ndiyo kampeni za Lusifa. Ngomawe uasi ni mbaya sana. Mwasisi, mwasisi wake ni Lusifa. Hayawe, Mungu alimtupa shimoni, shimo refu na sauti za vinanda vyake. Hayawe, alikuwa mashuhuri sana, superstar katika sifa ya uimbaji. Hayawe, alipambwa zana za muziki na upako katikati ya mbawa zake. Sikia majivuno na kiburi chake, chokora ndicho kilichomtupa shimoni, superstar. Sikia, sikia, sikia. Jitahidi kuzingatia mambo makuu matatu yafuatayo. Kwanza, umwabudu Mungu aliye hai. Mbili, heshimu serikali halali iliyoko madarakani. Tatu, penda majirani na watu wanaokuzunguka. Nyenyekea kwa Bwana Yesu ndugu, usiabudu vinanda vyako na sauti. Nyenyekea kwa Bwana Yesu ndugu, usiabudu zomari ngoma na toazi. Nyenyekea kwa Bwana Yesu ndugu, usiabudu kinubi zeze na matari. Nyenyekea kwa Bwana Yesu ndugu, siasa zako za uchuzi chuzi wacha. Nyenyekea kwa Bwana Yesu ndugu, umaarufu wa kilusifa sifa wacha. Tubia uasi wako ndugu yangu, usije tupwa shimoni. Bwana Yesu anakupenda sana, anataka ufike mbinguni. Uasi ni mbaya sana. Mwasisi, mwasisi wake ni Lusifa. Hayawe, Mungu alimtupa shimoni, shimo refu na sauti za vinanda vyake.
amhesabie mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Soma Wafilipi 2 mstari wa 3.
Uasi ni mbaya sana, mwasisi wake ni Lusifa.
Mwasisi Hayawe,
Mungu alimtupa shimoni na sauti za vinanda vyake.
shimo refu Hayawe,
Alikuwa mashuhuri sana
superstar
katika sifa ya uimbaji.
Hayawe,
Alipambwa sana za muziki katikati ya mbawa zake.
na upako Sikia
Majivuno na kiburi chake
chokora
ndicho kilichomtupa shimoni.
Superstar. Usiabudu binadamu awaye yote, hata kama unaona na msaada kwako. Hiyo ni ibada ya sanamu. Lakini heshimu watu, wala usimwabudu mkeo, wala usimwabudu mumeo. Hiyo pia ni ibada ya sanamu. Mtii mumeo, mpende mkeo, ukiweza mnunulie mkeo hata vitenge vya Mombasa, Burundi au Kigoma, lakini msiabudiane. Wala usiabudu vikorokoro vya upako, iwe ni maji au mafuta. Wala usiabudu magari na pesa za mikataba ya majini. Hiyo pia ni ibada ya sanamu. Mwabudu na kumsujudia Mungu muumba aliyekuumba, Mungu aliye hai, mwenye uweza na mamlaka. Mwamini mwanaye Yesu akupe wokovu, uponyaji na baraka za uzima wa milele.
Ni wewe mwenye uweza, nimekukimbilia Yesu.
Kimbilia, O Bwana Yesu,
Ni wewe mwenye uweza, nimekukimbilia Yesu.
kimbilia, O Bwana Yesu,
Ni wewe mwenye uweza, nimekukimbilia Yesu.
kimbilia, O Bwana Yesu,
Ni wewe mwenye uweza, nimekukimbilia Yesu.
kimbilia, O Bwana Yesu,
Ni wewe mwenye uweza, nimekukimbilia Yesu.
kimbilia, O Bwana Yesu.